Haya, kuna Zaituni Mkunde. Zaituni Mkunde anasema halmashauri wamevuna miti yangu ekari 1 tangu mwaka 2025. Yuko wapi? Zaituni yuko wapi? Hebu tuambie hilo, nani kavuna? Nani kavuna shamba lako?
Miti yangu nilikuwa nina mume wangu ambaye anaitwa Bitoni Sanga. Mwaka 98 tuliomba eneo tuwe tunalima ngano kwenye halmashauri ya wilaya kijiji cha Lwanga. Baada ya hapo tumelima, mume wangu kapanda miti pamoja na mimi lile eneo, sehemu nyingine tukaendelea kulima. Baada ya hapo serikali ya kijiji cha Lwanga ikamshtaki Bitoni. Kweli tulienda kata ya Kasanga kuhukumiana, ikaonekana nyinyi kama ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, huyu mtu mbona haya mashamba ameangalia muda mrefu, inabidi mfikirie kwa ulinzi maalum. Kama amelinda miaka 18 mkamfikirie mpe eka 5. Wakasema sawa, tumekuelewa. Kuondoka pale kwenda kukaa na serikali yao ya wajumbe, wakasema haitakiwi tumgawie Bitoni Sanga ili eneo, wakamkatalia. Baada ya hapo tumekaa, ile miti bado inakuwa ambaye tulipanda. Akaja kaomba msaada, jamani serikali, naomba msaada, mnipe nitoe haki yangu, ardhi niache. Wakawa wanamkatalia mpaka amekuja akafariki. Baada ya hapo siku moja, karibu miaka 7, mwaka huu wa 7, ilitokea kuna mkutano, nikawaomba msaada mimi. Mkutano ule walikaa kwa ajili ya kuuza miti hiyo hiyo. Nikasema jamani, naomba msaada nitoe miti ile. Mimi kama mjane kwa kweli sina chochote. Wakanikatalia mbele ya mkutano, wakasema haitakiwi, we huna haki mle. Nikasema sawa. Nilisimama nikaondoka kwenda wilayani kuomba msaada, serikali inisaidie kwa kunisimamia.
Ilikuwa miti mingapi?
Ilikuwa miti eka 1 kwenye upande wa serikali ya kijiji, kuna miti kwenye upande wa halmashauri ya wilaya ambayo wamekuja kujaza miti mle tena na wenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuwa nadai kipindi hicho kwenye upande wa serikali ya kijiji cha Lwanga. Ndiyo serikali ya kutoka wilayani ilitoka kuja kunisaidia. Alikuja, nilienda kwa mkuu wa wilaya nikajieleza, alikubali kutuma watu waje wasimamie lile jambo. Kweli ile hela walinifidia kiasi ya 700,000. Wakasema hivi, hiyo miti ambayo ipo kwenye upande wa halmashauri ya wilaya utakuja kutoa, hata ikikaa miaka 100 utaitoa. Ila na wenyewe walikuja kujaza miti mle kwenye nafasi yote, wakajaza miti. Maana yake mimi miti yangu ilikuwa ni mikubwa, hata nikikutanisha haikutani. Ndio wamevuna mwaka jana mwezi wa 8. Kabla ya kuvuna niliondoka nikaenda ofisini nikamwona mwenyekiti, niombe msaada aniandikie barua niende wilayani nikaombe msaada nije nivune. Akanikatalia mwenyekiti kusema ngoja tumpigie mtu fulani. Akampigia yule mtu akajibu, wewe mwambie aandike yeye mwenyewe barua aende wilayani. Mimi nikaona kuandika barua mimi bila kugongwa muhuri, nikaona kama sio kweli.
Nikarudi na unyonge wangu nikanyamaza. Limekuja mwezi wa ngapi, akawa yupo diwani amekuja kwenye mkutano pale Lwanga. Nikajieleza, diwani, naomba msaada unifuatie mali yangu, wanifikirie kama wamevuna. Kweli diwani alilichukua kusema kweli nitafanya hiyo kazi mpaka leo.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Mheshimiwa diwani yuko wapi wa eneo hilo? Hebu sogea tuambie likoje hili jambo.
Mheshimiwa, mimi ndio mheshimiwa diwani wa kata ile ya Kasanga. Ni kweli huyu mama alifika kwenye mkutano na alieleza changamoto hiyo alionayo, na mimi nilimwambia kabisa kwamba jambo hili ni vizuri nilichukue, lakini nikuombe mama, kwa kuwa wewe ndio ambaye unalifahamu, nikuombe sasa, tafuta muda uje tuongozane, twende wilayani ili makusudi nikakusaidia kutatua, kwa sababu mimi sifahamu namna gani lipo tangia mwanzo mpaka sasa. Kwa hiyo nilimuomba yeye aje, hivi mpaka hivi ninavyoongea sasa alikuwa hajafika. Kwa hiyo kama atakuja utatupa ruksa ya kuja, basi mimi nitalishughulikia.
Sio kama atakuja, ndo ameshakuja hivi.
Basi
Ukimaliza ziara, Mheshimiwa diwani pamoja na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri. Mama amesema alama ya miti yake ilikuwa mikubwa, hiyo iliyoongezewa ni midogo. Ninyi mmeenda kuvuna yote na ya kwake. Sasa mtatafuta namna mama apate haki yake.
sawa mkuu.
Sasa ninyi mkisema tu hana haki kwa sababu kwenye eneo alipopanda si lake, wakati anapanda mlikuwa wapi? Miti inapandwa inakaa miaka yote hiyo, katunza miaka 15, alafu kwenye kuvuna mmejitokeza. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo hili mlimalize, nitakaporudi hivi ziara inayofuata nipate taarifa kwamba mmeshalimaliza hilo.
Sawa mkuu.